Eti nikuulize, ulishawahi kufunga huo mdomo wako? Mbona kila wakati yani huo mdomo wako unachechema unachechema tu? Nilivyokuja kwa mama yako alikwambia kwamba nilikwambia nataka nini? Nataka mwanamke kwa ajili ya Bili, mwanamke ambaye ametulia. Akanipa wewe gunia la zambi, gunia la misumari, gunia la moto. Lije liniwashe huku nyumbani kwangu, kwa sababu kila nikikwambia ukae kwa kutulia, haukai kwa kutulia, unahangaika. Kila wakati nikisema kwamba wewe utulie, sioni ukitulia. Yaani vitu unavyovifanya ni viroja vitupu, viroja vitupu. Nikuulize, umeroweka nguo za Bili tokea siku gani? Leo ni siku ya 6. Yaani uko ndani hatukai tena kwa amani, ni kunafukuta, kunanuka, hatuwezi kupumua. Unaona mpaka bwana wangu sasa ameanza kukimbia, hataki kukaa nyumbani, ni kwa ajili yako. Unanielewa vizuri we binti? We Rose, unakumbuka ulivyolia wakati nilivyokukubali uje katika hii familia? He, mama mkwe, umeongea maneno mengi. Mama mkwe, umeongea maneno mengi, yani hata sijui hata nikujibu neno gani hapo jamani. Mama mkwe, mdomo wangu kufukuta umefukutia wapi mama mkwe? Yaani kwa hiyo mdomo wangu unakuja huko unatembea. Unakuwa unakufuata unatembea tu peke yake. Mbona mimi nimekaa hapa ndiko nimefunga mdomo wangu mama mkwe? Na kuhusu kuloweka nguo, wewe ulitaka nimfulie Bili kama nani? Wakati wewe umeshaleta mke mwingine wa Bili. Mwambie huyo mke mwingine wa Bili nimekiona ni kisichana tu kimekaakaa, kimerendemka rendemka. Mwambie aje ashike huku aje afue. Kwa sababu zile nguo sasa hivi zimekuwa kama mlenda. Unataka nizipeleke wapi? Zinanuka nifanyeje? Mama mkwe, si una lile la kufulia, sijui li mashine la kufulia. Si uende ukaziingiza huko ufue. Si nguo za mtoto wako. Sasa mimi haunitaki. Mimi nitafua kama nani? Bili umemhamisha, ameenda chumba cha wageni. Unataka mimi nifue nini? Na nani? Mbona hata mwanaume mwenyewe mapenzi na mimi hana? Mimi nimekuwa sasa hivi ni house girl, nimeajiriwa katika hii nyumba. Yaani hapa nilipo, hata sijui hiyo mimba nitaipatia wapi kwa sababu ninachotaka ni familia. Sijui familia ninayo ama hata sina. Kwa hiyo ukaona ukaharibu kwa yule mke mpya wa Bili, ukamwambia kwamba Bili amekuleta hapa nyumbani amekuoa. Kwani nilikwambia we ni mke wa Bili? Kama je kuna house boy alikuwa anakutaka huko? Yaani una kazi tu ya kwenda unapepeta tu mdomo, unapepeta mdomo, unapepeta mdomo kama mahindi ambayo yameharibika. Ukiambiwa unanyosha mdomo. Hapa ni nyumbani kwako. Yaani wewe unakuja sasa, unakuja umeamua sasa ni wewe umekuja kupanga masharti hapa nyumbani kwako. Hivi unajua hapa mimi ndo jemedari wa hili jengo. Unajua mimi ndo boss. Kila mahali kuna rais wake na mimi ndo rais wa hii nyumba. Vipi? Mbona unakuja kiajabu ajabu? Mbona sikuelewi? We Rose, nimesha kufukuza mara ngapi nikakwambia ukabebe mabegi urudi nyumbani kwenu? Lakini nakuona umeng'ang'ania tu hapa. Hautoki, hauendi. Umeungana na huyo mwenzako Grace. Grace ni kichaa, umeungana naye. Unataka unimalize? Unafikiri unaweza ukanimaliza mimi we binti? Sasa mama mkwe unakuja. Hapo sasa ndo unaanza kuongea. Kumbe yale maneno niliyomwambia ule mke mpya wa Bili ndo maneno ambayo yamekuumiza. Mama mkwe mimi sikujua, Lazima nimwambie ukweli, manake na kile ninavyokiona, mtakavyokipeleka, mnavyopeleka watu hapa. Sijui kama katapumua Mungu wangu. Sijui kama katapumua. Kwa sababu hapo unaweza hata ukazibwa hewa ukafa. Mama mkwe, mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa wa ajabu ajabu? Yaani huyo Bili mara ametoka Dija, mara ametoka mimi, mara anakuja mwingine, mara atakuja tena na mwingine. Unafikiri mama mkwe kuna mtu ambaye utampata wa kumfaa huyo Bili? Bili mwenyewe ni kama tu zezeta. Yaani utasema umeliweka ndani linakula pumba. Bili sasa utasema ni mwanaume uko naye. Mwanaume gani sasa? Hata huo mdomo ni mzito kuongea. Yaani sisi haongei na sisi, lakini akija kwako wewe anaupepeta huo mdomo, anapepeta huo mdomo namna ambavyo anataka. Mama mkwe bana, usinifurahishe mimi. Wacha leo ni zamu yangu ya kupika. Unajua unaposimama hapo unanichelewesha. Mtakula saa 9 usiku leo. Na nikuulize, vile vitunguu nilisema vya mwezi mzima, mbona vitunguu vimelika siku 5? Vitunguu siku 5. Yaani nimenunua vitunguu kisado kizima siku 5. Yaani mna maana mnakuja hapa nyumbani kila mtu anatumia vyombo vile jinsi ambavyo yeye ambavyo anaona. Yaani anatumia tu, anatumia kwa sababu ya vimusu, anaona hivi ni vya kazi gani, wacha nitumie tu. Wewe sikiliza nikwambie, chakula chenu hakiwekwi vitunguu. Hicho ni chakula cha baba na mama ndo kinawekwa vitunguu, na Bili mwanangu na hawa watoto wangu wengine ambao nimewalea, hicho ndo kitaliwa na vitunguu. Lakini kwa nyinyi hapo nisikute chakula chenu kina vitunguu, kwa sababu lile jungu lenu nikikuta kuna kitunguu kimepanda juu. Hata nyanya tumieni zile nyanya ndogo ndogo zile ama au zile zilizokaribia kuiva, zilizoiva mpaka zikalegea, hizo ndo mtumie. Hizo nyingine ni za kwetu sisi. Umesikia wewe Rosie?
Mama mkwe, tuna tofauti gani sasa na msukule mama mkwe? Maanake sisi ni sawasawa na msukule. Unaweza ukakuta sisi ndo ambao tunavuta hizi pesa. Mama mkwe jamani, una roho ngumu. Mama mkwe, kwa nini unakuwa hivyo? Mama mkwe una kijiba, mama mkwe kiroho kimekuwa hadi vitunguu. Vitunguu vile ambavyo hata ukila havina utamu, havina uchungu, ni ili mradi tu kimekaa kwenye chakula kikanogesha basi. Unajua mama mkwe, sikiliza nikwambie. Au mama mkwe unataka kwenye hicho chakula leo nikatie huko kabichi, niweke huko vibanzi, niweke huko. Maanake mama mkwe mimi chakula chako naweza nikakipika vizuri. Sijui una kisukari, sijui una kama una kisukari mama mkwe, tuongeze na kichumvi ili uweze kuwa vizuri. Kwa sababu mama mkwe nahisi hiyo kisukari imeanza kupanda kwenye hiyo kichwa na imeanza kuaffect hiyo kichwa. Umesikia mama mkwe? Sijawahi kuona jamani. Huu ni zaidi ya usukule. Kuishi na mama mkwe wengine ni kazi jamani. Ni kazi sana. Yaani tunajikaza. Tunajikaza kweli kweli. Hadija, vipi tena? Mbona umerudi? Na mbona uko hivyo? Si ulinitolea maneno siku zile kule kwako, oh, hutaki mimi nije na kabwana kangu, sijui kibenteni, sijui nini, baba yako unamtukana. Mwanangu, naona sasa umerudi. Nilikwambia mwanangu, hapa ndo nyumbani kwenu na hapa panaitwa Mtakuja, na naona sasa hivi umekuja. Haya, niambie una shida gani wewe? Tajiri Hadija, umepatwa na nini mwanangu? Mbona leo asubuhi asubuhi? Yaani umesafiri huko na kuona ulivyokuja umechachuka kama nini? Baba mkwe anasemaje? Manake wewe baba mkwe hiki, baba mkwe kile, baba mkwe kakujengea jengo, baba mkwe kanini, ukaenda ukazimwaga pesa benki. Niambie. Nasikia baba mkwe anasema alikusafisha. Ndicho kilichokurudisha hapa ama kuna kingine? Manake na mimi mwenyewe nataka nafasi. Sasa hivi nakaa hapa na babako. Upo? Kama humtaki utajinyonga mwaka huu, nakwambia. Na mjombako nimemtimua tokea jana. Haya, niambie, wewe kimekuleta nini hapa bosi Hadija? Mama, usifikiri maneno yako eti kwamba nakuogopa. Siogopi mamangu, wewe ni mama yangu, utabaki kuwa mama yangu na kuheshimu. Mimi nimekuja kumfuata huyo Kinyaruka anayejiita mume wangu, baba mkwe. Haiwezekani baba mkwe aondoe pesa zangu zote benki. Anaondoaje pesa zangu zote benki? Yaani hiyo ndo malipo ambayo ananipa. Narudi kule kwa kina Bili, bado sijapewa talaka yangu. Na huyo baba mkwe afikiri kwamba mimi namuogopa. Yaani nitamdhalilisha mbele ya mke wake. Kama hataki arudishe zile pesa benki. La sivyo cha moto atakiona. Nampigia simu zangu hata kuhangaika kushika ashiki. Alafu anataka kusemaje? Ananijua vizuri mimi. Anajua aliponitoa. Yaani mwanzoni kwanza nilikuwa nimeshaacha ukorofi. Nikasema sasa Hadija nimebadilika, Hadija nimekuwa PDG, Hadija nina mali zangu, Hadija sina ninachokihitaji kwa mtu. Nikawa mpole. Sasa hivi naona ananipanda kichwani. Yaani asishike simu yangu mimi. Hanijui vizuri. Safari hii mguu kwa kina Bili. Wala sijaja hapa, nimekuja tu nione kwamba nipo. Nikifa ujue nilipofia. Nikifa ujue nimefia wapi. Lakini sijaja eti kwa ajili ya kukaa hapa. Na ningeamua pia kukaa hapa ningekaa vizuri. Kwa sababu hii nyumba, kumbuka babangu aliniandikia mimi. Umesahau kwamba hati za nyumba ninazo mimi. Sema tu wewe ni mama yangu na kuheshimu kama mama yangu na kupenda kama mama yangu na hivyo tu. Lakini ingekuwa mtu mwingine ningeshamtimua kitambo tu. Unafikiri kwa nini nilikwambia tusiuze hii nyumba? Kwa sababu mimi nilikuwa na akili zangu timamu niliposema tusiuze hii nyumba kipindi unataka tuuze. Kwa sababu ya mambo ya kutegemea mtu ndo haya sasa unayakuta. Sasa ngoja niende huko. Haya, mimi nipo. Tutaonana baadaye ama wakati mwingine. Ila Hadija na wewe, mbona ukomi kiranga mwanangu? Sasa unataka kwenda kule mkube mkube asubuhi yote hii. Yule mama ukamwangusha mama watu akafa. Hadija utakuja kufungwa mwanangu. Japo ndio tunagombana hapa na pale, lakini mwanangu mimi nakujali. Umeenda kule wamekufunga, alafu mimi natoa wapi hela kuja kukutoa? Sikiliza nikwambie, Hadija, unaujua ukoo wetu. Unajua namna ambavyo tulivyo. Acha kusababisha matatizo katika nyumba za watu. Kama huyo baba mkwe ameshaamua kuondoka, ngoja nikufundishe kitu. Wewe si unajua ofisini kwake? Anzia ofisini kwake, nenda kamuone, ili ajue upo na ajue hatima yako kwamba unataka kufanya nini. Usiende moja kwa moja kwa ule mke wake, kwa sababu ule mke wake mwenyewe nasikia na vimarazi marazi. Asije akaanguka akafa wakakushutumu umemuua bure. Unajua maneno ya watu. Unafikiri mamangu mimi najali eti akifa akianguka? Kwani mimi nilimwambia baba mkwe aje aanguke katika penzi langu? Nilimwambia baba mkwe anipende, sikumlazimisha mimi, lakini alikuja mwenyewe. Lakini hakuna shida, nitaanzia huko ofisini ambapo umesema. Lakini asiponisikia, yaani nyumbani kwake nimetua pale kama kishada, atajua ajui mpaka arudishe ile hela aliyoitoa benki. Asinisababishie mimi maisha magumu wakati alishanianzishia raha. Raha alizozianzisha ndizo atakazozimaliza. Sikumwambia tembee na mtoto mzuri kama mimi. Wacha niende huko ofisini kwake. Haya, utahifadhi mabegi yangu, nitarudi baadaye. Yaani Hadija, nilijua afadhali sasa tunaweza tukapumzika, maanake iko kichwa chako nakijua. Hadija, Kuwa makini vitu ambavyo unavifanya. Haya, uwe na siku njema na wakati mwema. Peleka mambo taratibu. Ukiona anakushinda nipigie simu. Mimi najua ni kitu gani ambacho nitakushauri.
He, ujue na wewe wanshangaza, yaani wakuja nsobe nsobe, watembea taracha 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 taracha. Najiuliza nani huyo, mbona atembea hivyo? Kumbe weye nasikia eti umeletwa mke mwingine wa Bili. Huyo Bili mwenyewe zoba zoba, hata kufungua mdomo afungui. Ndugu yangu, umekuja tafuta matatizo, na matatizo uliokuja kutafuta utayabeba mgongoni. Sisi kama wake wenzako twasema karibu uje upokee matatizo hapa. Kama watuona sisi, sabuni twatumia kipande, tumekuwa nguo kuogea, haturuhusiwi kuogea sabuni moja na waume zetu au ya mama mkwe. Mama mkwe atenga sabuni yake, upo. Chakula twala chakula na mbwa, dagaa za mbwa ndo twatenga za mbwa na twala za kwetu. Kwa hiyo kama umekuja jiandae, manake kitu utakachokipata mie simo. Haya, mimi nishakwambia karibu.
Hivi nyie mnafikiri mie naogopa eh? Mimi nimekuja na akili zangu timamu, msifikiri eti Sharifa mpaka nimefika hapa simjui mtu mzuri na mbaya. Mimi nimepokelewa vizuri na huyo mama mkwe ambaye mnamsema nyinyi mbaya. Nimepokelewa vizuri na chakula nilichokula, nimekula chakula kizuri. Nimekutana na yule mke mwenzenu yule Pendo, kamsifia mama mkwe kama nini, na zawadi amempa, na mimi zawadi kanigea eh? Nyinyi vipi? Mbona mnakuwa hivyo? Mbona mnakuwa na nongwa? Yaani wewe na yule sijui ndo kamsukule sijui ndo kanani kadada kabaya kale eti kamke kabili. Kweli Bili ninavyomjua mimi, Bili anavyojua kuchagua, haji akamchagua yule. Hebu niangalie mimi na kale kamke ambako kanasema kabili, kumbe kadada katu kameletwa kafanya kazi. Sasa kanamtaka na Bili mwenyewe. Jamani, nyinyi hamna dogwa, hamna dogo hata kidogo. Hebu mniache bana na nongwa zenu, mimi nijifarague. Ndo nishafika tena Sharifa mtoto wa watu. Sharifa mke mpya wa Bili, naona umekuja na tashtiti, naona umekuja umejipanga. Nakwambia hapa angalia, mama mkwe atakunyosha, yani utakaa kama rula. Nakwambia, unajiona ulivyokuja mweupe eh? Waja mweupe kama tunda ya ubuyu ambayo haijatiwa rangi. Hiyo sura unaiona, utaondoka umebabuka, kwa sababu hapa, wacha nikwambie, kwanza kuna nywele za familia. Ako kawigi ambapo umevaa katanuka ako, ukikatoa nywele za familia, naona yale manywele ya Pendo tokea na aja mimi eh? Mwaka wangapi huu? Pendo asuka vile vile, asuka vile vile na nywele wa sharti la hapa ukae nayo miezi 4 ndo kidogo mama nkuweza fikiria ukaenda balisha nywele. Aya, umesema kwamba mama nkwe akupenda, karibu kilingeni.
He, nyie vipi? Mbona mnakuwa waongo kiasi hicho? Nyie ingekuwa nywele za familia, nyinyi mngekuwa mmesuka hayo mawigi. Mbona nakuona wewe na yule Cheusi Mangala, sijui mke wa Bili mpya, wote mmesuka mawigi. Hayo mawigi hiyo hela mmeitoa wapi? Sikiliza nikwambie wewe, mimi nimeshazoea kukutana na watu kama nyinyi. Msinionee wivu, mimi ndo bahati yangu, mniache. Nimefika nijifarague. Haya, waweza kwenda. Nimesikia sijui ndo tuseme mawaidha yako, sijui ndo tuseme ndo elimu, sijui niseme nini. Hai, jamani, mie Sharifa binti Ali nakutana na vitu vya ajabu jamani. Na weye hata aibu vile uoni. Madevu, naona bado unakula hela za mamangu. Yaani ungejua we nisivyokupenda we, mwangalie kwanza na madevu yake kama njechele. Aya, kale kasichana ulikuwa umesimama nacho pale, ulikuwa unakiambia nini? Mamangu anajua kwamba unaongea na kale kasichana. Alafu mamangu kila siku waga namwambiaga hawa watu gani bwana hawa ambao wakuwa nao. We madevu we, umempa nini mamangu? Usikute umemwendea kwa mganga wewe aanze kukutoa vipesa pesa vyake, kwa sababu nitakavyokuja kukuondoa katika ile nyumba hautoamini macho yako. Na nikirudi naenda kumwambia. Sio kwa kukaa na viwanawake vya ajabu ajabu huku barabarani alafu ukirudi unaenda kumchanganya na mamangu. Unataka umuue mamangu na maradhi wewe?
Alafu wewe si ulishaondoka wewe mwizi, si ulishaondoka eh? Mtoto unalaana wewe mpaka unatembea na babako mpo. Wewe si ulishaondoka, si ulimfukuza mamako kwa sababu yangu? Haya, umerudi kuja kufanya nini huko? Alafu sikiliza nikwambie, huyo mamako mwenyewe hana akili, ndo maana ananing'ang'ania mimi. Mimi ndo ambaye namweka mjini pale, nampa madilidili ya pesa na vitu vingine kama hivyo. Kanikuta mwanaume handsome amenipenda. Eh, wewe unataka uharibu. Unajua mimi babako mdogo wewe Hadija, unatakiwa uniheshimu baba kama babako mdogo. Hivi unalielewa hilo?
Yaani una kazi au unataka na mimi uanze kutembea na mimi? Mimi sitaki. Umesikia? Yule ndo mwanamke wangu ambaye umemwona pale, yule ndo mwanamke wangu. Huyo mamako tu, ye mwenyewe anajing'ang'aniza. Alete pesa hapa tukale mimi na kale ka mwanamke kangu.
Sasa Madevu, sikiliza nikwambie, vita unayoanzisha na mimi hautoiweza. Umesikia wewe? Yaani unajidai wewe mwanaume mwenye akili timamu kuliko watu wote. Nitakufanya kitu ambacho haujawahi kufanyiwa katika maisha yako yote. Niangalie vizuri, mimi ni Hadija. Hadija, yani usitake nirudi kule nyuma ndikotoka, kwa sababu ile nyumba utaondolewa kama alivyoondolewa yule kijakazi mwenzio. So mna kazi ya kula hela zangu tu. Kwani huyo mama hela anatoa wapi? Si anachukua kwenye akaunti yangu na yeye anakula, japo zimebaki kidogo. Sasa sikiliza nikwambie Madevu, haunijui vizuri. Wacha niende nikasolve matatizo yangu, alafu nikirudi utanitambua wewe. Yaani unaniletea mimi kiburi, yaani unanijibujibu vile ambavyo unataka mimi na ndevu zako. Mwanaume ungekuwa mwanaume kweli, usingetafuta kazi ya kufanya, kazi kumparamia paramia wanawake na kuanza kutafuta vijipesa. Nyinyi bwana, nyinyi sijui nyinyi mkoje bwana, eh? Hivi vibwana vingine bwana, sijui mama anatoka na wapi na hivi vitoto vidogo hivi kama njechele vile. Unamiliki ndevu tu, mwanaume mzima mkubwa kama wewe, hata kazi huna kazi ambayo unaifanya. Mwangalie kwanza, goi goi.